Habari msikilizaji wa 104.6 DSJ FM. Mtangazaji wako ni mimi Simon Peter katika kipindi cha Jasho Kavu. Leo ndani ya kipindi hichi hatutakuwa na mada kuu ya kuongelea zaidi, kutakuwa na taarifa ambayo imetoka. Hii ni taarifa ambayo tunaweza tukasema ni haraka kidogo kutoka katika mamlaka ya hali ya hewa huko TMA. Wanasema kutokana na utabiri uliotolewa na mamlaka ya hali ya hewa TMA kuhusu kutokea kimbunga kikali yani Kenneth na mvua kubwa ya leo tarehe 25 Aprili 2019 kitachoathiri maeneo ya pwani ya kusini mwa nchi na kusababisha madhara mbalimbali. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linatoa rai kwa wananchi wote waishio katika maeneo hatarishi, maeneo yaliyopo pembezoni mwa bahari na kando kando ya mito, kuchukua tahadhari katika kipindi hiki kwa kuyahama maeneo hayo hatari. Wananchi wanatahadharishwa kuchukua tahadhari katika kipindi hiki na kuendelea kufuatilia taarifa za utabiri kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania na kusikiliza vyombo vya habari pamoja na kuzingatia tahadhari zinazotolewa, ushauri na miongozo ya kitaalamu ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Tuchukue tahadhari kwa kuepuka kukaa na kuegesha vyombo vya usafiri na usafirishaji nchini chini ya miti mikubwa, maana matawi ya miti vyaweza kuangukia vyombo vinavyosababisha uharibifu mkubwa wa mali hata kudhuru maisha. Kutokana na kimbunga hiki kikali kinachoambatana na mvua kubwa, kuna uwezekano wa mawe makubwa au udongo kuporomoka kutoka milimani au miti kuanguka na kuziba barabara. Hivyo madereva wanapaswa kuwa makini kwa kuendesha vyombo kwa mwendo unaokubalika ili kuepuka ajali zisizo za lazima. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limejipanga na liko imara kuhakikisha linatoa huduma bora na sahihi kwa wakati. Taarifa hii imetolewa na Bill Mwakatage, kamishna wa Operation Jeshi la Zimamoto. Hiyo ndo taarifa fupi ambayo imetuijia katika studio zetu za DSJ FM. Hivyo basi wakazi wa eneo hilo wa maeneo ya pwani short, mnatakiwa kuwa waangalifu sana, na sio tu watu wa maeneo ya pwani, hata sisi ambao tunasafiri katika vyombo vya moto tunaelekea maeneo hayo, basi tuwe na tahadhari na tuwe katika hali ya mwendo fulani hivi wa taratibu na sio katika hali ya spidi fulani ambayo inaweza kutusababishia matatizo. Ulikuwa nami Simon Peter katika DSJ FM, kipindi ni Jasho Kavu. Asanteni.